Mangia, niambie mambo vipi?
Poa kwema.
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema.
Eh bwana, Selemani Mwalimu ameenda Yanga vipi?
Kwani Selemani Mwalimu kama ni majira ya Simba? Sio mkopo. Kauli ndio timu kawaida hadi. Wao wakampeka Yanga. Sio kwetu sisi. Mimi uniambie Libasse kaondoka. Chama, Aiseti Aula. Sema ile Wemba, Kapombe, Kasari, Neo Maema, Doreki, Ismail Ture ndio kaondoka au Kalex Magawa. Sio Selemani Mwalimu mjomba.
Au unajikaza maumivu tu bana.
Hizi ni kazi.
Au unajikaza Mangia.
Nakwambia hivi, waondoke hao na kutajia mimi ndio nitaumia na Simba. Lakini kikosi cha kila chochote kipo. Sababu Selemani Mwalimu ni mzuri ndio, lakini kocha wa Simba Steven Barker sasa mpaka pana mpanga Mpanzu first number 9 yeye pana sababu kama panajua sikatufunga magoli kibao Selemani Mwalimu kama panatambua kwa mfungaji bora Sola Singida kakosa magoli mengi sana Selemani Mwalimu. Ndio maana kocha akawa anamaanisha sababu.
Sasa bwana, inakuwaje Simba Day Selemani Mwalimu anamtangaza yuko Simba na leo Young Africans anamtangaza? Shida kwenye Simba kuna nini?
Kwani Simba Day Simba imtangaza Selemani Mwalimu? Wanasema hivi wapo kwenye mazungumzo. Selemani Mwalimu
Ah bwana, nikuwekee video hapa.
Mimi Mimi niko uwanjani.
Nikuwekee video ya Mediali.
Anasema tupo kwenye mazungumzo, tutakuwa kwenye msimu aibu tu.
Selemani Mwalimu alisema mwenyewe atakuwepo ndani ya klabu ya Simba msimu wa 2026 27. Inakuwaje unabadilisha kauli, unabadilisha alichokisema Selemani Mwalimu?
Nimekwambia hivi, namnukuu msemaji wa Simba.
Au mipango ya mashabiki wa Simba sasa.
Namnukuu msemaji wa Simba. Wapo kwenye mazungumzo. Sema wapo kwenye mazungumzo Selemani Mwalimu, wana msimu ujao tukaona wanarunyasi. Yanga alifika dola 200,000, Simba dola 100,000, Onza kwa dola 200,000. Sasa milioni 500.
Manake Simba manake hamna hela.
Hasara. Sio tuna hela. Mkopo, kuna mkopo wa dola 200,000 mjomba.
Simba manake Kwa hiyo nyinyi mlishinda kuongeza 20.
20. Ya nini?
Eh?
Kwa mkopo.
Eh.
Hela nyingi sana hiyo. Hela nyingi hiyo mjomba. Sababu MBC milioni 100. Ona kitendo gani? Kweli wana Simba kweli makini. Tunatoka kwenye njia mechi ya kesho tarehe 12. Hii tuliisha Selemani Mwalimu akiwa na Simba wengi wanajua football. Kimya kwa kiongozi gani? Kama mtandaoni. Kimya wana nabii tarehe 12 viongozi wote wa Simba.
Ni kama mashabiki wa Simba mnajikaza hivi, maana Selemani Mwalimu aliwafunga Yanga, pengine mlitegemea kesho angeenda kuwafunga tena Yanga, lakini ameshasajiliwa ndani ya klabu ya Yanga. Uone kwamba ni maumivu hayo.
Kwani pale Mbweni goli la kwanza funga nani? Pale Mbweni
alifunga Libasse Gueye.
Goli la pili Hivi.
Chama Clatous.
Kwa nini? Assist Mamba Lusaka kafunga mwenyewe assist Mpanzu. Yes, Mwalimu alikuwa uwanjani.
Zanzibar Kombe la Muungano.
Nakuuliza swali. Kama Muungano kasababisha nani? Si Chama. Ile mpira kwa nani? Si Chama. Eko piga nani? Libasse au nani? Au Kasari kapiga penalti au Kapombe kaachiwa yeye tu kumpaisha jina. Wale Simba kweni makini, wache maneno sababu Yanga timu yao juzi wanaiona uchi. Uongozi mzima dakika 90 wakafungwa. Wanaogopa bali uwanja, hakuna uwanja. Wanaogopa bali itashauriwa timu yao kwa uchi, tunaiona juzi mjomba. Yanga iko uchi mpaka viongozi wanalia, ndio wakaingia sokoni kumtamsha nani? Selemani Mwalimu. Walisema Faisali, Faisali, Mayele, Aziz Ki, Mugisha wote hawapo. Kwa nini? Yanga wapo. Yanga waitekenya kwa wenyewe. Yanga waitekenya kwa wenyewe.
Sasa bwana wewe, bwana Mangia, mimi nataka nije jambo moja. Wewe unasema Yanga waongo. Na vipi Simba? Simba sio waongo.
Sisi tunaogopewa.
Mmeogopewa.
Kitu gani?
Selemani Mwalimu.
Hakuna. Kauli ya Selemani Mwalimu sio wa Simba mjomba. Ni wa Wydad. Wale. Mimi niambie Chama, Kasari, Libasse, Aisetaula, Kalex Magawa, Dumbia, Majabi, Majaba. Sema Bakari Msimu, Kapombe, Iche Kibabage, Aisetaula. Sema huyu Bareti. Sema Tule. Nani? Anthony Mligo. Ukija Hamza uniambie Sisi ni mwalimu au nani saka yetu. Simba na watu mjomba. Simba na watu wengi. Simba kasajili. Kuna watu wanasajili laini ya simu. Kuna watu wanasajili laini ya simu. Kuna watu wanasajili laini ya simu mjomba. Sio Simba kasajili wachezaji. Msimu Simba kafungwa na Yanga. Msimu nakuza swali. Msimu Simba kafungwa Yanga. Hajafungwa. Yanga ndo kafungwa. Msimu ibaka hajafunga mtu yote Tanzania hii. Si Yanga, si Azam. Kwa kimataifa. Kwa maana yake mimi na kocha bora na mwekezaji bora, sema mwenyekiti wa bodi bora na mwenyekiti wa mashindano Said Mkwabi, wote bora. Mimi na watu bora mjomba, sisi tele mdomoni wana Simba na mnyama mituni, hatua shughuli ndogo. Kesho Zanzibar kuna kazi kubwa sana. Zanzibar anakufa jitu, Zanzibar anakufa jitu. Yanga nifunge nikate hii. Watu Yanga Wanikate nifunge Yanga.
Unasema? Wakati nini?
Wanikate hii. Yanga nifunge mjomba. Haya tu kufunga Simba. Wana nani?
Walinyi naona uko na pressure kubwa bwana Mangia.
Mimi sina pressure mjomba. Mimi naamini timu yangu. Na naamini mwekezaji wangu Mo Dewji. Rashid Heshima, mwenyekiti wa bodi, mwenyekiti wa mashindano Said Mkwabi. Wote.
Mwenyekiti wa klabu?
Naamini Kesi Magoli, Mo.
Mwenyekiti wa klabu Mangungu.
Yasi Mamluki kasababisha mambo hayo yote. Haujaona?
Kafanyaje?
Haujaona juzi akisha mkutano uwanja wa jeshi huko? Sio mkutano ule, mkutano kiuni ule.
Eh bwana, Kila jambo baya linalotokea Simba kwa nini lawama mnampa Mangungu?
Kavunja katiba ya Simba. Kavunja katiba ya Simba juzi. Kavunja katiba ya Simba juzi, hujaona? Kupitia ibara 21 mwanachama wake koji. Kavunja sasa mkutano ule.
Wewe ni mwanachama?
Tanzania mia chui.
Kadi unayo?
Kavunja katiba ya Simba kupitia ibara 21. Wanachama wana haki wa kuhoji. Na muomba mkurugenzi wa wanachama kwanza, tajiri wetu tumsifie, na muomba mkurugenzi wa wanachama atoke ofisini, kadi za wanachama zitoke, kadi za wanachama. Matawi imekufa, matawi ya Simba yote yana nguvu. Kwa nini? Ni uongozi wa Simba, sheria, katiba ya Simba. Mwenyekiti akiwa akishakuwa mwenyekiti, mwaka unafuata uchaguzi wa matawi kafanya, unakaa mwaka huu kichaguzi Mangungu, mwaka unafuata 2022 23 ilikuwa uchaguzi wa matawi kafanya. Nani batili? Iko nje ya katiba. Katiba imeruhusu kuongoza. Wale afuate katiba ya Simba, nasema katiba ya Simba kaivunja. Yeye mwenyewe iko na nje ya muda sasa kiongozi. Sasa katiba mwaka mmoja mwaka unafuata uchaguzi wa matawi kafanya. Hapana. Hapo asema Juma Kapuya mgonjwa. Juma Kapuya mgonjwa. Mzima mzee watu, hizi kwa uwanjani. Mzee Kapuya. Na pia na picha Juma Kapuya uwanjani. Juma Kapuya. Ramesh Patel ni mzima.
Eh bwana,
Wanaogopa na chama. Juma Kapuya ni mzima. Ramesh Patel ni mzima. Ukija Jaji Meo ni mzima. Asiogope watu. Asiogope watu. Wanachama sasa hivi tuache unafiki.
Eh bwana, mimi nikushukuru.
Tuache bado. Tuache unafiki, tuache uchawa. Simba sio mtu mmoja, Simba ni wote. Mangungu afuate katiba ya Simba. Kaingia madarakani, sheria mwaka mmoja. Afanye uchaguzi wa kafanya. Hajafanya. Huyu ni msiba mzito wa Simba. Huyu ni msiba mzito sana. Abia tafakari mwenyewe.
Eh bwana, mimi nikushukuru, kutakieni kila la heri.
Asanteni. Tukutane Zanzibar kesho.
Lakini mkifunga msimlaumu Mangungu.
Hapana, tukutane Zanzibar.
Mkifunga msimlaumu Mangungu.
Lama kwake. Amesababisha yeye. Lama kwake mwenyekiti wa Simba.